Na nimeshukuru sana kwa makaribisho na kwa maombi na baraka zenu, na pia nimekula nyama ya Wamasai, nimeshiba vizuri. Na mimi nashukuru sana kwa yale maongeo yote imeongewa hapa, na hiyo maneno yote mimi nasema ni shemeji wangu, nimefika hapa, tupangane mbele vile tutatengeneza serikali pamoja. Na mimi nimefika hapa kuambia nyinyi, hao viongozi wenu wote mnataka, mimi nitawaunga mkono na nimepanga kabisa, na wote watafaulu. Kabla sijasema mambo tatu manne, mimi nilikuja hapa na Kasongo, mtu ya uongo, kumbe alikuwa ni chui amevaa ngozi ya kondoo. Kufika pale akaanza kukula kondoo zote, mwishowe akakula mimi. Mimi wa Masai nataka niseme pole. Pale kwetu tutasema kufanya makosa si mbaya, makosa ni kurudi. Kwa hivyo kwa ile yote nilikosea nyinyi na watu yangu pale mlimani, kulete huyu Kasongo Kenya akuwe rais, mimi nitaongoza wa Kenya kurekebisha na kumfukuza aende nyumbani one way bila kurudi. Hapa Kajiado tulikuja hapa na Kasongo pale. Leo nikitembea hapa naona aibu, kwa sababu yale yote aliahidi ilikuwa ni uongo mtupu. Hakuwa na nia ya kutimiza yale aliahidi watu ya Kajiado. Ya kwanza alisema ya kwamba akiwa rais atapatia watu ya Kajiado Amboseli. Alikuja hapa juzi hapo Amboseli akaita viongozi wote, sherehe kubwa. Ole Lenku alikuwa anacheka, anaonekana mpaka jino ya mwisho. Nikampigia Lenku gavana, nikamwambia wewe unajua hiyo mtu vizuri, siulize mimi. Nikamwambia hiyo maneno yote ya Amboseli ni uongo. Hata huyu Seki senator yetu alikuwa hapo anasikiza uongo ya Kasongo. Nilipona kwa video Seki akitingisha kichwa Kasongo akiongea. Nikamuuliza Seki, wewe umesahau huyu mtu ni nani? Kasongo akaahidi Amboseli ati mtapata tarehe 1 mwezi wa 7. Sherehe ilipoisha, kuingia kwa gari akachukua simu akapigia director wa KWS anaitwa Kanga, akamwambia hiyo kitu hakuna, tafuta watu waende kotini na mimi nitatoa pesa. Watu wakatafutwa wakaenda kotini, Kasongo ndiye aliwalipa, wakaenda wakasimamisha Amboseli. Na hiyo Amboseli hakuna kwa hii serikali ya Ruto. Na msahau Amboseli mwaka huu. Amboseli tutapanga, mkinichagua nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Hiyo yote ilikuwa ni uongo. Kwa nini unakataa kupatia watu ya Kajiado Amboseli? Kama Narok County imepatiwa Masai Mara, kwa nini hii ya Amboseli unasema haiwezekani? Juzi Ole Lenku alikuwa amesema ataingia na kifua na Wamasai. Wakatafuta kitu inaitwa cyanide, ni dawa ya kuua. Wakaua ndovu 15. Wakaua simba. Wakasema ati ilikuwa kwa nyanya. Kama imeua wanyama singeua binadamu? Sisi hapana wajinga. Unafikiria hii Wamasai ni wajinga? Waliua wanyama ndio isemekane hii park hawezi pewa Wamasai saa hii. Wacha ikaekae na KWS. Tena walikuwa wamesema watashika Ole Lenku. Na nikampigia Ole Lenku simu nikamwambia wewe ni Masai, pana kuwa muoga. Kwani hii jela imetengenezewa nani? Si ni wanaume na wanawake? Si wewe ni mwanaume? Hata ukiwekwa jela kwa kutetea Wamasai iko makosa gani? Mimi niseme ya kwamba mambo ya Amboseli ilikuwa ni uongo. Ni muongo si muongo? Aende asiende? Na nimesahau hata kabla ya kuanza mkutano. Si mnajua chama yetu ni gani? Ni gani? Wacha nione watu ya DCP. Kasi ya DCP ni gani? Si nisikize ground kwanza. Hata nimefanya makosa kuanza mkutano kabla tujuane na tujue kama tunaongea lugha moja. Hapa Matapato North Hapa kwa Mheshimiwa Abraham Osoi, munasemaje? Matapato North munasemaje? Ati munasemaje? Hapa ni one term. Wacha nione watu ya one term, one term, one term. Bas sasa tuongee sasa, tuko hali moja. Mambo ya pili kwa Economic Forum ya Wamasai ya Kajiado, tukatengeneza economic charter, tukaweka kidole ya kwamba Ruto akiwa president hapa Bisil ataweka kichinjio ya kisasa na aweke airport ya nyama ya Wamasai ichinjiwe hapo iende mpaka kwa Arabu. Amejenga ama ni uongo? Ni muongo, si muongo? Huyu Kasongo pia akasema hapa Bisil ataweka factory ya ngozi, ati ya kwamba Wamasai wakichinja ng'ombe zao nyama ya mbuzi na ya ng'ombe iende kwa Waarabu. Hiyo ngozi kuliko iuzwe rejareja itakuwa factory hapo ya kutengeneza viatu. Vijana wa Masai waandikwe hapo. Kwa hiyo Economic Forum, Kasongo akaahidi watu ya Kajiado ya kwamba ataweka pesa ya restocking zile ng'ombe zote zilikufa kwa kiangazi, Wamasai watalipwa. Kuna Masai amelipwa ng'ombe hata moja? Ni muongo si muongo? Huyu Kasongo akasema pia AFC Agricultural Finance Corporation ataweka bilioni 50 isaidie Wamasai wakope pesa kwa interest ya chini, ndio waweze kupanua na kuongeza mifugo yao. Hiyo alifanya ama ilikuwa ni uongo? Pale Namanga, Kasongo mwenyewe, mimi nilikuwa hapo, akaweka kidole, na alikuwa na haraka sana kuweka kidole, sema weka ila kitu Wamasai wanataka tuwapatie, weka. Akasema atajenga damu ya kusaidia Wamasai wakati ya kiangazi. Iko damu alijenga Magadi Namanga iko. Sasa wakiwa na Joho wameingilia factory ya Magadi Soda ambayo imekuwa hapo miaka 100. Wanasema wanatetea jamii ya Wamasai. Kasongo na Joho wanaitisha bilioni 3 kwa wenye Magadi Soda kama hongo, ndio imefungwa. Sasa watu walikuwa wanafanya kazi hapo Wamasai wamekwama. Kwa hivyo wewe Kasongo ulidanganya watu ya Kajiado na hawana nafasi ya kusikiza uongo yako tena. Sasa ameamua tarehe 12 ati ile maneno yote imekwama, ati sasa amerefuka, amepata wataalamu, anataka tumpatie nafasi ati apange maneno ya Kajiado na ya Kenya mpaka mwaka ya 2060. Juzi alikuwa anaongea mambo ya Singapore. Ilikuwa ni uongo si uongo? Sasa ametoka Singapore, anaongea ati Vision 2060, ati ako na ndoto. Anataka kuuzia watu ya Kajiado na watu ya Kenya. Wamasai mtasikiza ndoto ama vitendo? Ni muongo si muongo? Mimi niseme watu wetu, kama kuna rais ameonesha watu ya Kajiado madharau tangu tupate uhuru 1963 ni huyu Kasongo. Rais hayati Mzee Jomo Kenyatta aliheshimu watu wa Kajiado, akawapatia waziri Masai, alikuwa anaitwa Stanley Oloitiptip. Kweli ama uongo? Serikali ya Daniel Arap Moi akapatia George Saitoti na akaongeza Sankori kama assistant minister. Serikali ya Mwai Kibaki akapatia watu ya Kajiado Minister Parpai, baadaye Saitoti na mwishowe Katoo Ole Metito. Kibaki mwenyewe. Huyu Rais Uhuru Kenyatta alipoingia kwanza akapatia Lenku, huyu gavana wenu, kuwa waziri wa usalama. Baadaye akapatia General Nkaissery ambaye ni waziri wa usalama, alifaulu zaidi katika Jamhuri ya Kenya. Si kama hii mtoto huyu Ruto ameweka. Hii anavaa viatu ya shilingi milioni 1 na saa ya 700,000 na mshipi ya 500,000. Sasa Uhuru Kenyatta alitafuta General Nkaissery, mtoto ya hapa Central, akampatia waziri.
Mungu alipomchukua akaweka Keriako Tobiko. Tangu independence, huyu ndio rais ya kwanza kudharau watu ya Kajiado na kuwanyima kiti ya cabinet minister. For the first time since independence, marais wengine wote wanne wameheshimu watu ya Kajiado. Huyu jamaa anadharau nyinyi. Ni one term, si one term? Kasongo aende asiende? Apotee asipotee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi niseme ndio niingilie mambo ya hapa nyumbani. Mimi naomba munipatie nafasi mwaka ujao munichague nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi nataka kuahidi ya kwamba nikiteua baraza la mawaziri kaunti ya Kajiado, nitatangaza waziri kamili kutoka kaunti ya Kajiado akuwe waziri wetu. Number 2, mambo ya mabawa, water pans na ndurutu kwa sababu ya mfugo yetu. Tutahakikisha kila ward iko na bawa, ndio Wamasai waweze kupata maji wakati wa kiangazi, wapate maji ya mfugo na maji ya wenyewe kutumia. Ni makosa kubwa sana maji inapitia Kajiado ikienda Nairobi na watu ya Kajiado hawana maji. Inatoka huko Loitoktok maji mingi sana. Wamasai wanasikia ikiguruma kwa mfereji ikipita na hawana maji. Hili ni jambo ambayo tutashughulikia. Mimi nataka kuahidi ya kwamba katika kila ward, ward yetu 25 ya Kajiado, kila ward tutaweka shule kubwa ya boarding ya wasichana wetu waweze kusoma bila matatizo. Nataka niahidi ya kwamba zile mabarabara zote zimekwama, ni mambo ambayo tutashughulikia. Pia mambo ya sewage na maji pale Kitengela, pale Rongai, pale Kiserian, pale Ngong na town zetu zote katika Kajiado, tutahakikisha ziko na maji na ziko na sewage, ndio watu waweze kuishi na njia nzuri. Mambo ya slaughterhouse hapa Bisil na hiyo leather factory sasa tutaweka, ndio watu waweze kuuza mifugo yao na hiyo soko iweze kukua. Na kwa hivyo mimi niambie nyinyi pia, hao vijana wetu wa Nyanguro na wengine, mumesema mnataka nafasi katika serikali yetu. Nyinyi vijana mumesoma sawa sawa, mumekula vitabu sawa sawa, tutakuwa pamoja katika serikali na tutazalendo wa nchi yetu. Na siku yote Wamasai wameongoza vikosi ya jeshi ama ya polisi ama mambo ya ulinzi katika Jamhuri ya Kenya, Kenya imekuwa na amani. Kwa hivyo mimi nitategemea sana ndio nifaulu jamii ya Wamasai katika vitengo yote ya usalama, katika jeshi, katika polisi, katika DCI. Wamasai watachukua nafasi yao, watusaidie kulinda nchi yetu, kwa sababu ni wazalendo kamili. Mimi nataka nikimalizia, kwa sababu nataka hao viongozi wazungumuze na ninataka muwasubiri. Si mnataka kusikiza akina Methu? Yeye atazungumza hapo mwisho, ndio mtulie. Kijana ya Mau Mau ni mkali, si mkali? Si ni kama Masai? Mimi niseme, mimi tukiunda hii chama, niliambiwa pale mlimani kwenda tafuta marafiki Kenya, lakini kabla hujaenda sana, tafuta mashemeji wetu, jamii ya Maa. Sisi na Wamaa tumeishi pamoja, tumeoana, tumelima pamoja, tumefanya biashara pamoja. Tunataka sasa tutengeneze uhusiano wa kisiasa. Tunataka kura yetu tuweke kwa debe moja. Tunataka tutafute serikali pamoja. Hawa, huyu ndio national chairman, ndio anasimamia chama yetu yote katika Jamhuri ya Kenya. Huyu ndio mwenye mpango yote ya chama ya DCP. Kwa hivyo hii ni chama yenu. Siku tunatafuta rangi ya chama, nikaita wa viongozi ya Wamaa pamoja na wazee, nikauliza Wamaa, hii ni chama yenu, ni rangi gani mnafikiria inafaa kwa hii chama yetu?
Wamasai wakaniambia sisi tunapata shida sana wakati ya kiangazi, lakini kukinyesha nyasi inakuwa green, ng'ombe zinanona, akina mama wanafurahi. Sisi wakati ya mvua kuna kuwaga green. Green ndio rangi ambayo inapendeza Wamasai, ndio inaleta utajiri, ndio inaleta furaha katika jamii yetu. Na kwa hivyo Wamasai wakaamua rangi ya chama ya DCP, chama ya Wamaa, itakuwa ya green, kwa sababu wakati ya mvua saa ile nyasi iko green, iko kila kitu green, Wamasai wanakuwa na furaha na wanaendelea mbele. Mumefurahia rangi yetu ya green? Basi asante sana viongozi. Mimi nikitoka hapo niseme tumeongea pale mlimani, na mimi nataka niambie nyinyi, huyu Seki ni rafiki wangu na ni rafiki wa jamii yangu. Na yeye siku nilikuwa nafukuzwa pale bunge na Senate, Kasongo akatoa mimi nguo na jamii yangu tukabaki uchi. Huyu Seki Mumasai alikuja na blanketi akanifunika mimi, na jamii yangu inapenda Seki. Watu wa Kikuyu walipewa pesa wakanisaliti. Huyu Seki akapatiwa milioni 40 na Kasongo asaliti Rigathi Gachagua, akamwambia hataki pesa yake. Huyu Seki ni mwanaume kamili, na sisi kama jamii tumeamua tutarudisha mkono, tutarudisha mkono. Sisi ni watu ya shukurani, na jamii ya Wakikuyu yote iko Kajiado tumeamua kwa kauli moja, kura yote yetu itaenda kwa sanduku ya Seki akuwe gavana wa Kajiado. Kwa hivyo nyinyi wa Masai, kama huyu Seki ataanguka, nyinyi ndio mtaangusha yeye. Mimi na watu yangu tumemaliza. Kura iko 132,000 tayari ya Seki na ngoja. Si yako hapa? Ile kura imebaki ndio Seki aingie ni wa Masai. Yenu ndio imebaki. Iko ama hakuna? Wacha nione kura ya Seki, ya Seki, ya Seki. Juu ya hayo nimeongea na my cousin Kalonzo Musyoka na tumekubaliana kura ya Wakamba yote ya Wiper itakuja kwa Ole Seki. Huyu Seki amepita hajapita? Kato le Metito aletee nyinyi gas na mattress na gari na meli, mutafanya kiolokalao. Ndio anabeba pesa yote ya Kasongo, ndio anaweka na magunia. Siku hizi inaletwa mpaka na gari ya moshi, vile pesa ni mingi, na kuchukishwa na malori. Na Katoo ndio yako na funguo pahali store ya pesa iko. So mi najua atachota ingine alete hapa. Nyinyi wa Masai, wacha nichanue nyinyi, fanyeni kama Olokalao, si ndio? Muko tayari? Kiolokalao, si Olokalao ni jina ya Masai? Mimi nataka niambie nyinyi pale Olokalao, Kasongo amepata shida mpaka saa hii analia machozi. Alinyolewa na Wakikuyu bilioni 16. Hii Wakikuyu ni kali. Sasa nataka nitume wachache hapa wafundishe nyinyi njia ya kunyoa Kasongo.